Hauamini tena kwenye shule.
Lengo langu la kwanza lilikuwa nikishapata tuzo inabidi nisome.
Umefanikiwa nini na mziki wako mpaka sasa hivi? Umevuna nini?
Kuna hela walinilipa kama milioni 10. First time nimefikia kwa Stamina, nimekaa naye miezi 6.
Alikutimua kwake ama uliondoka wewe mwenyewe baada ya kuona sasa nikajitegemea?
Katika hilo hilo tuzo Mungu anakupa majaribu mengine.
Wewe ni Muslim ama ni umevaa otu?
Mimi sina dini.
Kwa nini?
Babangu mimi ni Mkristo, alikuwa ni mchungaji wa Anglikana.
Mtoto wa mchungaji hana dini. Eh? Itatupa maswali. Kwa nini hujataka kufuata dini ya baba? Kitu ambacho kama kabila tunajua utakuwa umefuata la babako. Why not dini?
Nilikuwa na maswali mengi sana kujiuliza na kujiuliza labda kwa nini Mungu labda anachukua watu wazuri, anaacha wabaya.
Yo, ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu sana Ayo TV. Mimi naitwa Vidox na hii ni Ayo TV ENT, sehemu ambayo tunashare na story mbalimbali kuhusiana na watu maarufu Bongo na nje hata Bongo. Leo hii kwenye kiti bana tuko naye mkali ambaye pia anafanya michano. Yaani ametokea Shinyanga, kashine, katoka Shine Town na kashine kweli. Yuko mjini hapa anasumbua sana kwa kile ambacho amekuwa akifanya. Amekuwa ana mziki wake fulani hivi ambao ukiusikiliza tu unamtambua huyu ni mtu fulani. Sheikh Loka Jakisheshe, bana vipi?
Safi, unakuaje?
Uko poa?
Bomba kabisa bro.
Uvaaji huo unamaanisha kwamba uko mfungoni na wewe?
Kuvaa hivi haimaanishi niko mfungoni kwa sababu kanzu ni vazi kama mavazi mengine. Yeah, na swala kufunga ni kweli nimefunga, lakini swala kuvaa hivi kumaanisha niko mfungoni ni uongo. Yeah.
Ah, okay, ila umefunga. Cha ngapi leo?
Leo cha 10.
Eh.
Yeah.
Wewe ni Muslim ama ni umevaa otu?
Mimi sina dini.
Kwa nini?
Nimejaribu sana kufind dini ambayo nahitaji kwa vigezo vyangu, lakini nimekosa, which is mimi sio alianzisha dini, kwa hiyo siwezi kutaka kitu ambacho kimeanzishwa na mtu mwingine kwa vigezo vyangu. Kwa maana yake ili niwe na dini timisa nitakuwa nifuate vigezo vya dini husika. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sina dini ila na imani, naishi katika imani.
Naishi katika imani.
Yeah.
Unamsalia vipi Mungu?
Kusali ni kuhusiana na dini, ndio maana Muislamu anasali na Mkristo anasali pia. Yeah, kwa hiyo namsalia kwa namna ambavyo mimi naweza, kwa namna yangu.
Na kifamilia wazazi, yani umewakuta kwenye misingi ya dini ipi?
Babangu mimi ni Mkristo, alikuwa ni mchungaji wa Anglikana, amefariki mwaka huu tarehe 26 ya mwezi uliopita. Yeah, shukrani sana.
Pole sana. Na mama
Na mamangu pia hivyo hivyo.
Mkristo.
Yeah.
Mtoto wa mchungaji hana dini. Eh? Itatupa maswali. Kwa nini hujataka kufuata dini ya baba? Kitu ambacho kama kabila tunajua utakuwa umefuata la babako. Why not dini?
Inasemekana familia nyingi za Kiafrika na za Tanzania hususan huwa zinaishi katika misingi ambayo imetengenezwa toka zikiwa zinaanzishwa, hususan swala la dini ni swala ambalo mara nyingi huwa tunafuata familia ilivyo, lakini unapofikia umri fulani unahitaji kupambanua wewe kama wewe, kwa sababu mzee wako anautafuta ufalme wa mbinguni, mama yako anatafuta ufalme wa mbinguni, fulani pia anatafuta ufalme wa mbinguni, na yeyote yule ambaye anaishi manake anajua kuna mwisho wa maisha haya, si umeelewa? So it means kila mtu anatengeneza kitu ambacho anaamini moyoni mwake anakitengeneza ni sahihi. Yeah. Kwa hiyo hata mimi niliamua kufuata way yangu, lakini I believe in God.
Okay. Kwa hiyo hujai kwenda kanisani?
Nishawahi, nimeishi katika mazingira hayo ya kutumikia hivyo. Na that's why nimesema sina dini. Sasa hivi unaweza nikakuta niko msikitini, kesho unaweza nikakuta niko kanisani. Yeah.
Unajua taratibu za msikiti?
Nafahamu siwezi kusema nafahamu zote, lakini I know, na pia taratibu za Ukristo pia nafahamu. Yeah.
Do, haijawa disappoint wazazi wako haswa baba, mama?
No, no. Cha msingi wao wanaamini, wanachokihitaji kwenye maisha yao cha kwanza ni mimi kuwa katika ile trust ya kuamini kama Mungu yupo. Basi ni hicho wanachokihitaji kwenye maisha yao yote. Na hata wakati tunakuwa wote walikuwa wanatuambia hivyo, familia nzima, kwamba tunatakiwa tuamini tu kwamba Mungu yupo na tumtumikie Mungu, haijalishi katika aina gani. Yeah.
Okay. Haijakuwa na maswali wala maelezo mengi hiyo.
Haijakuwa na maswali wala maelezo mengi kwa sababu sifanyi vitu ambavyo vinakiuka haki ya binadamu pengine, na sifanyi vitu ambavyo viko kinyume na Mungu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ndio maana ukaimba wimbo ambao unataka kuzungumza na Mungu huku unakunywa pombe. Au ilikuwa ni nini ulichokuwa unakunywa kile?
Lengo langu la kwanza mimi nilikuwa katika video ilibidi nimportray mtu ambaye ana stress. So lengo la kumportray mtu ambaye ana stress nisingeweza kumportray katika engo nyingine ya kumuonyesha mtu kwa vitendo, kwa kumuonyesha mtu hisia zake tofauti na kumuonyesha kwa vitendo, which is pombe ni moja ya kitu ambacho wanasema wanatumia watu wengi kupunguza stress, lakini katika video mimi nilikuwa nataka ni portray mtu ambaye ana stress, so ilibidi nitumie kitu kama pombe, lakini which is mimi situmii pombe kabisa. Yeah, wala situmii kilevi chochote kile.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ilibidi nimportray mtu mwenye stress kupitia kunywa pombe. Yeah.
Kwa nini asingekuwa anaonekana tu analia, anapiga magoti, anataka kuongea na Mungu, yani kuonyesha
Hizo pia nimezitumia. Yeah. Yeah, of course. Na mtu inawezekana ningemportray mtu labda analia, ingeonekana labda ana stress za msiba au inawezekana analia kwa furaha.
mara nyingi pombe si unafahamu ya kwamba ni vitu ambavyo kwa Mungu haviruhusiwi. Kwa hiyo ili hata ukitaka uwe unaongea na Mungu at least kidogo unajisafisha kidogo alafu ndo unaongea.
Yeah. Unapotaka kumuinspire mtu kupitia kitu fulani, kuna time inabidi utumie akili zaidi, kwa sababu kuna time inabidi uvae uhusika wake yeye ili umtengeneze yeye kuwa wewe. Yaani inawezekana kama wachungaji wote wangekuwa wanatoka labda let's say au mashehe kwenda kuongea na vijana wa mtaani kwa lugha zao za kiuni, naamini kabisa wangeweza kuwini kutengeneza vijana wengi bora, kwa sababu sometimes vijana wengine wanahitaji wapate watu wa aina yao kuwatengenezea mazingira ya kuwaamini kuliko watu ambao sio aina yao. Unajua kuna kijana unaweza, ni kama mtoto, kuna kauli ukizitumia kumuita anaweza asije kwa sababu anahisi labda utamchapa, which is umezitumia hiyo kauli lengo akuogope, aje kwako akiwa na uoga, umeona, ambayo itakuwa ngumu sana kukuelewa, lakini akija kwako in friend lazima atakuelewa na atachukua vitu vyote ambavyo utakuwa umemwambia. Yeah.
Okay. Idea ya kufanya kile, na kwa nini unataka kuongea na Mungu na ukawa unahisi yale uliokuwa unaongea kama Mungu, labda mbona Mungu kuna mtu anaiba afu anasema mahakamani hivi, ile ilikuwaje?
Cha kwanza kabisa video, mimi nahisi ni mmoja ya mtu ambaye nishawahi kuvumilia mikuki mingi na mishale mingi sana na nikaweza kuvuka katika situation nyingi ngumu sana. Nashukuru kwanza Mungu kwa kunipa roho hiyo. Na cha pili, naweza nikasema huwa naamini kila anachokipitia mimi, inawezekana kuna watu maelfu kwa maelfu wanapitia pia situation kama hiyo yangu. Inawezekana sio kwa wakati huu ambao mimi napitia, inawezekana kwa wakati wao pia na wenyewe wanapitia kwa wakati ambao Mungu amewapangia au situations zimewapangia kuwa vile. Kwa hata wakati naandika wimbo ni moja ya vitu ambavyo nishia kuvipitia kwenye maisha yangu, na nikawa najiuliza, nikawa katika room ambayo sioni wa kunisaidia, sioni wa kuniokoa, sioni nini. Lakini nilikuwa na believe kwamba kuna power ipo ambayo sijui inatoka wapi au itatoka wapi, lakini itanipa hiyo kamba ndani ya shimo hilo afu nitatoka. Lakini sikuwa na uhakika nayo kwamba hiyo power itakuwepo. Sina uhakika, lakini nilikuwa na imani nayo kwamba itakuwepo. Umeelewa? That why nikawa naamini katika hicho, lakini mwisho wa siku nilivuka katika hiyo situation. Kwa hiyo nilikuwa najua na kuona kwamba ni situation ngumu kiasi gani, na pengine mtu akiipata ambaye hana imani atavuka vipi katika hii situation. That why nikaweza kuandika ule wimbo kwa kutengeneza mazingira ambayo mtu ambaye atafikia situation kama hiyo aone msaada, aone nini, inafika point labda alikuwa anaamini katika Mungu ila amesali sana mpaka anaamua ajipe likizo tu kwamba da, sasa hivi bana nijipe likizo kidogo kusali. Sio, umeelewa? Lakini bado anaona kabisa havuki katika hiyo situation. Ni maswali gani ambayo anaweza akawa anajiuliza mara nyingi. That why nikatengeneza Naomba Tuongee, ila nilikuwa naamini kwamba kuna power natakiwa niongee nayo, which is ni Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba Mungu ni mtu ambaye wa mwisho ambaye anaweza akanipa huu msaada, lakini najiuliza kama yeye yupo, kwa nini kuna hiki na hiki na hiki nakipitia? Let's say labda naamini Mungu ndo anamiliki kila kitu katika dunia, na yeye utajiri na kila kitu ni vitu vyake, sio umeelewa? Na kama anamiliki kila kitu, kwa nini mimi nimtumikia sifanikiwe, anafanikiwa watu ambao hawamtumikii? Sio umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa na maswali mengi sana kujiuliza na kujiuliza labda kwa nini Mungu labda anachukua watu wazuri anawaacha wabaya? Kwa nini Mungu kama alikuwa anahitaji dunia yote kwa sababu ameumba watu wote. It means nilikuwa naamini kama Mungu ameumba watu wote, lazima atakuwa anawapenda. Na kama anawapenda, kwa nini anaruhusu kuna time wanapitia maumivu? Kwa sababu hata wewe mtu ambaye unampenda uweze kuruhusu time apitie maumivu na wewe upo. Sio umeelewa? Na pia nikajiuliza kama Mungu yeye ndo ameumba watu wote na anatamani watu wote tuone labda ufalme wa mbinguni kama inavyosemekana, kwa nini anachukua watu wazuri anaacha wabaya? Which is anaweza akaacha watu anaweza akaacha watu akachukua wabaya akaacha wazuri ili aweze kueneza wema wake. Sio umeelewa? Na kutengeneza watu wazuri wengi. Sio umeelewa? Ingawa kwa wahenga wanasema kwamba dunia haiwezi kuwa nzuri kama hamna watu wabaya. Lakini bado naangalia kwa Mungu. Sasa Mungu kama anataka watu wote wauone ufalme wa mbinguni na wote hataki kuwachoma moto kama anawapenda, it means kwa nini asingeondoa watu wabaya akaacha watu wazuri tu ili kutengeneza watu wazuri wazidi kuwa wengi katika hii dunia? Yeah.
Okay.
Nasaidia. Nimekuanzia kwenye hii issue za nani, lakini uko mara ya kwanza mtu anakutazama kwenye Ayo TV leo kwenye kitu umekaa, hajui background history yako ikoje.
Yeah.
Shinyanga ndipo nyumbani.
Yeah.
Safari ya Shinyanga kuja Dar hapa katikati ilikuwaje?
Nafikiri mimi nimekuja Dar kwa mara ya kwanza ilikuwa 2019 mwezi wa 8, na hii ni baada ya Stamina kunichukua kunileta mjini. Stamina na Roma, Rostam I mean. Na hao wote walinijua kupitia Linux. Nafikiri kwa kwenye tour bus Linux aliwahi kunijua toka 2017, miaka miwili nyuma before 2019. Linux alinijua, alinikuta kwenye mashindano Shinyanga. Kwa Linux alivyokutana na mimi kwa mara ya kwanza, akapenda ninavyochana, akapenda, akaniona uwezo nini, akaniahidi kunisaidia. Lakini moja kitu ambacho aliniambia, inawezekana sikusaidie mimi, lakini nitakupa njia za wewe kufika sehemu ambayo unahitaji kufika. So moja kitu waga na respect sana, hata nikikutana naye muda huu pia tumetoka kukutana naye nilipokuwepo, alikuwa amekuja kunyoa. Kwa hiyo nimekutana naye tumepiga story mbili tatu, na moja kitu waga namkumbushia sana na huwa namwambia aendelee kuwa na moyo ambao aliwahi kuonyesha kwangu, kwa sababu inawezekana akatengeneza kina bando wengi sana. Kwa hiyo Linux siku moja yuko kwenye tour bus na wasanii wengine, wakati wana play nyimbo za kusikiliza, mmoja ya kitu ambacho aliomba Bluetooth ya play nyimbo zangu. Kwa hiyo alivyo play nyimbo zangu ambazo nimerekodia mkoani nilizomtumia, kila mtu alipenda anachokifanya, na wasanii wengi wa kuchana waliomba namba yangu. Mmoja wapo alikuwa ni Roma na Stamina. Kwa hiyo walivyonitafuta walihitaji nije mjini, na nilipokuja town ndo harakati zangu zilipoanzia hapo. Yeah.
Na ndio maana leo hata una sound kama Stamina fulani hivi.
Siamini kama ni hivyo kwa sababu
Haujawahi kuambiwa hivyo?
no, kwa mara ya kwanza nasikia kwako.
Kabisa. Okay.
Lakini inawezekana kuna watu kama wewe pia ambao wanaweza kuwa wanafananisha hicho kitu. Kuna kitu kimoja pengine watu wanafananisha labda kwangu labda na Stamina au na let's say Roma, kwa sababu ya let's say uandishi wangu mimi ni wa hesabu. Na pia Stamina anafanya uandishi wa hesabu. Lakini inaweza kuwa mnafanya kitu kimoja wote, ila ladha zenu tofauti. Wanasemaga mapishi hayafanani, labda majiko ya kupikia. Kwa hiyo sisi tunafanana majiko inawezekana, lakini uandishi ni tofauti sana. Yeah.
Okay. Safi. So kwa wewe toka umekusupport hawakutaka uingie kwenye kundi lao, hawakutaka lolote, walikupa nafasi gani yani wao?
Nakumbuka mwaka 2019 mwishoni nilirelease wimbo wangu wa kwanza ambao nilikuwa nimemshirikisha Stamina na Billnass ambao ulikuwa unaitwa Chama Laana, na ulifanya vizuri sana. Na baada ya hapo nilifanya wimbo wangu wa pili ambao nilikuwa nime stand alone sasa, kwa sababu walinitengenezea daraja kwamba bwana pita hapa. So nilipopewa daraja moja na mimi nikaendelea kuyatafuta madaraja yangu mengine. Umeona, kwa sababu niliamini pia kuna time itafika kwenye maisha hawatakuwepo kwenye maisha yangu, itabidi nijitegemee mimi myself. Kwa kuanzia hapo nilianza kutafuta collab zingine na nikaendelea kufanya kazi zangu binafsi na kujitengenezea wigo wangu na fame yangu. Yeah, wimbo wangu wa pili ulikuwa unaitwa Uswazi, nimshirikisha Mr. Brew, na wimbo wangu wa tatu ulikuwa unaitwa Baada ya Uchaguzi, na wimbo wangu wa nne unaitwa This Time Tomorrow, wimbo wangu wa tano unaitwa Haleluya, wimbo wangu wa sita unaitwa Oma Part 1 na Part 2, na wimbo wangu wa saba ndio wimbo ambao tunaurelease muda huu hapa.
Bado hazijafika hata 10.
Yeah.
Sawa. Ulikuwa unaamini utakuja Dar, utapata sehemu ya kukaa, ama ile za kuambiwa njoo Dar ukasema da hamna noma, mimi nitajua mbele kwa mbele?
Cha kwanza da mimi sina ndugu hata mmoja, lakini ndugu zangu wengi nimekuja kuwatengeneza kupitia industry na kupitia nidhamu na kupitia huu muziki ambao nimeanza kufanya toka hiyo 2019.
Do.
Wakati nakuja Dar, Stamina and Request nije Dar, nilimwambia mimi sina ndugu wala sina pa kufikia. Na moja kitu ambacho niliapa katika maisha yangu, siwezi kwenda Dar kwa ajili ya kutafuta tobo la kutobokea kwenye muziki, lakini niliahidi kwenda Dar ili kufanya muziki. So niliamini mkoani kwangu nitatoka kupitia mkoa alafu nitaenda kufanya muziki Dar, kwa sababu nilikuwa najua nikienda kama mkoani kuna hustle na nini na nini, sina kazi na nini, ni kipengele kigumu sana. Je, nikitoka hapa kwenda Dar ambapo hamna mtu ambaye anaweza akani back up kwa aina yoyote, it means nitaanza kutafuta maisha ndo nianze kufanya muziki. So umeelewa? Na ukiangalia watu wengi walioko mkoani wao wanaamini kwamba ukija Dar ndo umetoka na ukija Dar ndo sehemu ambapo muziki upo, which is not true, na mimi siamini katika hilo, kwa sababu Dar hapa hapa kuna wasanii inawezekana wametoka mikoani labda wana miaka 7 au 8, sio umeelewa, lakini mpaka leo hawajatoboa.
Hoja tu.
So ni sehemu ambayo pia ina ushindani.
Na kuna wengine wamezaliwa hapa hapa.
Yeah, na bado mpaka leo hawajatoboa, wanafanya muziki sasa hivi la mwaka wa 10 au wa 12. Lakini mimi nilitoka mkoani, nilitengeneza mazingira toka kule. Stamina alini request akaniambia, bwana njoo utafikia kwangu, utafanya harakati. Mimi nimerudi, nimekuja Dar First time nimefikia kwa Stamina, nimekaa naye miezi 6, so na respect kwa hili kwa sababu ameokoa inawezekana life langu kwa ujumla, kwa sababu pengine sijui asingetokea wewe, yeye angetokea nani, au inawezekana isingekuwepo kabisa kutokea. Yeah.
Alikutimua kwake ama uliondoka wewe mwenyewe baada ya kuona sasa nikajitegemea?
Niliondoka mwenyewe. Yeah.
Okay, hakusema lolote.
No.
Huenda kukutimua kwa kukuambia bana imefika muda nenda, ila kuna vile visa tunamwona bro anaweza kaondoka na fungua ghetto afa anarudi saa 10 usiku, kwa hiyo unamsubiri mpaka arudi.
Hapana. Hapana, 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 hapana. Ameishi na mimi vizuri sana na that's why mpaka sasa hivi unaona I'm respect sana. Yeah.
Okay. Kwa ni tuseme ni godfather yako kwenye muziki.
Yeah, ni good father. Yeah.
Okay. Safi. Ile wimbo umesikika sauti inachanganya watu. Kuna wengine wanasema sijui 16, mwingine anasema Jux, mwingine anasema ni nani yule aliyeimba ile chorus?
Jux. Wakati naandika wimbo wa Naomba Tuongee, ni wimbo ambao nimeuandika siku 7 zilizopita, nafikiri ni Jumapili iliyopita ndio usiku ambao nimeandika huo wimbo. Niliandika saa 8 usiku, nilikuwa nimetoka kwenye session na Billnass. Kuna wimbo wangu ambao nimemshirikisha Billnass. Tumetoka kwenye session, mara nyingi huwa niko, mara nyingi nikiwa labda maeneo ya town, labda Sinza na sehemu zingine, huwa nakuwaga na nenga muda mwingi. Kwa hiyo muda mwingi tunakuwa labda tunabadilishana mawazo na nini na nini, labda tunasikilizana project na kadhalika. Wakati tunachana, ilikuwa mida ya saa 8, mvua mvua ilikuwa inanyesha. Kwa nilipofika maskani nikakosa usingizi, ila kuna kitu kwa kinaongea katika kichwa changu kwamba nahitaji kuandika kitu cha hivi na hivi na hivi, na nilimkumbuka sana mzee wangu. Kwa hiyo nilikuwa naumia moyoni, nahisi kwa nini kuna watu wengi sana wametokwa na wazazi wao, na mimi sikuwahi ku experience kitu cha kutokwa na mtu wa karibu zaidi kama mzee. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa inanichukua sana. That's why nikakaa nikasema no, natakiwa niandike hichi kitu, inawezekana kikaenda kufariji watu wengi sana katika huu ulimwengu. Kwa hiyo nilivyokaa chini nikaanza ku create ule muziki, ni create, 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 nimeandika wimbo, nimeandika kama mistari 8, nikawaza natakiwa niende studio nikamalizie kuandika, kwa sababu I believe mimi sio msanii, mimi ni mwanamuziki. So sitegemei sana kutengeneza muziki na nafikiri ni kitu ambacho nakiweza zaidi kuliko kuchana tu. Yaani si umeelewa, kwa sababu nimeshavuka hatua ya kuwa mchanaji tu. Kwa ni mtu ambaye anaweza kutengeneza muziki. So napenda kutengeneza muziki nikiwa studio. Na I know kwamba nikishakuwa na idea naweza kuandika wimbo kwa dakika chache sana na kurekodi. Kwa nilipotoka kwenda studio kwa mwanangu aitwa J Drama, nafikiri ndio ametengeneza project zangu nyingi. Nilipokaa na J Drama wakati tuna create beat, nikawaza chorus. Nikawaza chorus, ila nikawaza atakuwa hii chorus afanye mtu wa kuimba na mimi naweza kufanya kitu kikubwa. Kwa kuna jamaa mmoja dogo anaitwa Rocky, ni msanii wa Traveler, director Traveler. Rocky alikuwa amekuja studio na session zake, ila nikamwambia mzee, nishawahi kumsikia ana kipaji kikubwa sana. Nikamwambia umeona huu wimbo unakuhitaji, unahitaji mtu kama wewe, hebu jaribu kufanya kitu. Na nilikuwa nimewaza niweke watu wengi sana wafanye, yani iwe chorus ambayo imefanywa na watu wengi as anthem. Kwa hiyo alipofanya nikaona naweza nikaweka watu wengi alafu ikawa sio noma kama alivyofanya Niga. Na kila mtu alitoa comment hiyo kwamba huyu jamaa ameua sana, atakao tumwache. Kwa mwisho siku ilibidi ndo tumwache. Lakini why hatujamwandika kwenye wimbo ni kwa sababu ya makubaliano ya mwanzoni. Jamaa yuko chini ya management na management yake haikuwa inajua kama anafanya hiyo kazi. Sio, umeelewa? Kwa mpaka wimbo unataka kutoka, wazo la mwisho lilikuwa kwamba hatakiwi kuandikwa tu, lakini ibakie tu hivyo na watu wakiuliza mpe credit zake. Yeah.
Kwa ni mwana ndo kafanya.
Yeah, akafanya tu Loki.
Sio Jux.
Yeah, sio Jux wala sio 16. Hata 16 pia imemsurprise. Also Jux tulikuwa naye kwa Stokies nafikiri majuzi, nikamsikilizisha project na pia akaipenda sana, akaniambia huyu jamaa ana kipaji sana. So shout out kwa Loki. Yeah.
Na hana haki yoyote na huo wimbo.
Yeah, hana haki yoyote na huo wimbo.
Kwani alikataa kutaka kufanyia hivyo?
Tofauti na nafikiri masuala ya management yake ambayo yuko nayo. Yeah, na nafikiri pia ameridhika na no, manager yake hakuwepo hapa nchini kwa kuwa anaweza kuongea naye kwa wakati, na mimi wimbo wangu ulikuwa unataka utoke on time kwa sababu ni mwezi ambao tumefunga wote, Wakristo na Islam pia wamefunga, na dini zote tuseme ni mwezi fulani mtakatifu sana.
Alisi unakuwa mbaya.
Yeah.
Okay. Ulivyopiga Wakristo na Waislamu tumefunga.
Wamefunga.
Sio tume.
Yeah.
Wamefunga.
Sisi wateule.
Wateule, unajua mtu kama Eliud akishangaa anasema kwamba huyu mtu hana dini huyu.
Yeah.
Anaweza kanapata wasiwasi pia.
Hapana, mimi ni mteule, mimi sina dini, mimi ni wasemaga believer, kitu kama hivyo. Yeah.
Utaoa mtu wa namna gani?
Mtu yoyote ambaye Mungu atakuwa amenipangia, kwa sababu siwezi kumuumba mtu ambaye na deserve kumuoa, siwezi kumuumba kwa sababu sijui atakujaje.
Unatamani awe na dini au awe kama awe believer tu?
Nafikiri hata asiwe na dini lakini amwamini Mungu tu. Amini kama Mungu yupo na amini katika Mungu, kwa sababu always mimi naishi katika imani. Yeah.
Au hautofunga kwa dini, kwa hiyo itakuwa ni ndoa ambayo imeenda tu bomani mmemaliza.
Unyama tu.
Walipo wakati mgumu.
Unyama.
Ila unaamini Mungu yupo?
Naamini Mungu yupo kwa asilimia kubwa sana, na kwa sababu ngoja nikupe kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye toka nasoma nimesoma katika mazingira magumu sana. Cha kwanza mimi wakati nasoma familia zangu mimi zilitengana nikiwa darasa la 7. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu sana. Unajua mtoto wa darasa la 7 maana yake nilikuwa na miaka midogo sana. Ila ilikuwa inanibidi nilikuwa nakaa na mdogo wangu. So ilibidi nipambane mdogo wangu wa ale aishe fanyaje na mimi nasoma. Sio umeelewa? Tulikuwa nakaa na anko wetu. Kwa anko wetu aliweza kupambana mpaka anko wetu alikuwa ni mwamba tu, mwana, yani sio umeelewa, alikuwa ananyoa, alikuwa kinyozi. Kwa hiyo aliweza kupambana anko wangu mpaka tumefika form 2. Tumefika form 2, anko akaoa, kwa akahama pale maskani. Sio umeelewa? Kwa hiyo tukua ili tule inabidi twende kwa anko. Ila nikaona no, mimi sasa hivi tumefika form 2 hapa. Na kile ya kujitambua inabidi nitafute kazi. Nikatafuta kazi kiwandani. Nilikuwa nafanya kazi kiwandani, naenda jioni saa 12, narudi asubuhi saa 12, najiandaa naenda shule. Kwa siku nilikuwa nalipwa 3500, maana yake kwa wiki ni kama 24,000 fulani hivi. Kwa nilikuwa nikishika ile hela ndio nafanya maemezi ya maskani na nini hivyo. Umeelewa? Paka nimemaliza form 4, umeelewa? Nilipomaliza nilifaulu. Lakini kipengele selections zilinitema. Lakini nilikuwa na 3 kali na shule yetu nafikiri inaitwa Chamagua Sekondari iko Shinyanga na ni shule ya kata. Kwa maana yake watu ambao kulikuwa kuna 2 8, 3 zilikuwa kama 13. Kwa it means tulifaulu watu kama 21 hivi. Umeelewa? Na selections zilivyonitema ilibidi nitafute private kwa sababu nilikuwa na willing ya kusoma 5 na 6. Kwa hiyo ilibidi nitafute private ili nisome private candidate. Ila ilishindikana. Umeelewa? Ikawa ni ngumu sana kwa upande wangu kwa sababu ilikuwa inabidi niaso nitafute hela kwa ajili ya tuition. Kwa hiyo nikawa nimetafuta kazi, nikawa nasajili hizi line hizi mtaani, nikawa freelancer. Kwa hiyo natembea mtaani nasajili line nini hivyo. Sio umeelewa? Lakini nilikuwa naamini katika Mungu kwamba kila gumu ambalo linatokea katika maisha yangu, yani akinipa nyumba matatizo hakosi kunipa mlango wa kutokea. Ila siku zote nimekaa katika umo kumtumikia, that why ukaona nikawa natoka katika ile hali ya upweke wa kutoka wa mafanikio, kwa sababu nilifika point nilikuwa nimekata tamaa kabisa kwamba siwezi kutoboa. Yani sio leo siwezi kutoka hapa nilipo siwezi kutoboa yani. Kwa sababu nilikuwa na believe katika shule, lakini shule ilikuja kushindikana, nikarudi street nikaanza kuuza nguo. Kuuza nguo sana, nikawa natembeza nini na nini na nini. Lakini ilifika point ambayo nikaona hata nguo ni kipengele, natumia nguvu nyingi sana. Nikawaza na kitu gani cha ziada ambacho naweza nikakitumia cha mwisho katika maisha yangu. Niliwaza mziki. Kwa rasmi nilianza kufanya mziki kama sasa kwamba kipaji changu, mwanzo nilikuwa nafanya kama kipaji, ila nilianza kufanya kama ili nitoke na nifanikiwe kupitia huu mziki.
Kipaji kikuokoe.
2017. Umeelewa? Nilivyoanza kuutumikia ule mziki 2017, 18, 19 ndio nikapata tuzo la kuwa bando.
Sawa.
Yeah.
Ambao lilianzishiwa kwenye
Kwenye mashindano ambayo Linux alikutana na mimi, baada ya Linux akamconnect na kina Loma.
ndio ikatokea hapo.
Yeah.
Safi sana. Challenge zilikufanya ukaamua ngoja nikitumie sasa kipaji tena. Hauamini tena kwenye shule?
Naamini katika shule, lakini kwa upande wangu kwa sasa hivi bado kuna vitu extra ambavyo nimeviongeza kwenye maisha ambavyo inawezekana ni vya muhimu kuliko shule tena. Inabidi nivipambanie, vikiisha ndo nifanyaje, ndo nianze kupambania shule, which is lengo langu la kwanza lilikuwa nikishapata tusu inabidi nisome, lakini katika hilo tusu Mungu anakupa majaribu mengine. So umeelewa kwamba bana, kupata tusu utakufanya hiki na hiki na hiki na hiki ndio usome. Lakini moja kitu ambacho nimekiahidi inawezekana nisije nikakifanya mimi, nitafanya hata kwa mwanangu, ni kupata elimu bora. Yeah.
Safi. 2019 mpaka 23, miaka mitatu minne fulani hivi. Kuna kitu umewahi kukipitia ukasema da, bora nirudi kwanza Shinyanga mara moja, hebu kajipange?
Yeah, ni vingi sana. Nakumbuka wakati nimeachia wimbo wangu wa kwanza, labda niseme hichi kitu.
Madogo wengi ambao wako mtaani au watu wote ambao wenye talent ambao wako mtaani huwa wanatamani sana watu ambao wapo kwenye stage fulani ya mafanikio. Hususan labda let's say kuna watu labda wachekeshaji wako mtaani, anajua mimi na talent ya kuchekesha, lakini akimwona Eliud anaweza akawa anamuona, mbona nigga ana enjoy ana nini, yani natamani nifike alipo Eliud, which is hujui alichokibeba, misumari ambayo ameibeba ina uzito kiasi gani. Sio, umeelewa? So sometimes unaweza watuona katika macho ya TV ya nini na nini na nini, hawajui tumetumia nguvu gani mpaka kuwa hapo tulipo. Mimi nilikuwa naamini nikitoa wimbo wangu wa kwanza nitakuwa tajiri, cha kwanza. Nilikuwa naamini nikitoa wimbo wangu wa kwanza nitakuwa maarufu kama wasanii wote maarufu. Cha pili, nilikuwa naamini katika wimbo wangu wa kwanza huu nitaweza kujimudu katika kila kitu, na nilikuwa naamini pia katika huu wimbo wangu wa kwanza nitaweza kupata wimbo wa pili kiurahisi. Umeelewa? Lakini kumbe nilikuwa naanzisha safari ngumu sana kuliko ile ya mwanzo ambayo nilikuwa nayo. Kwa sababu baada ya kutoa wimbo wangu wa kwanza itakuwa nianze kuitengeneza brand sasa. Kwamba okay, ushakuwa msanii, na ubaya zaidi ni kwamba Mungu anakupa majaribu ambayo sometimes unaona kabisa huu mtatoboa. Kwa sababu wakati natoka wimbo wangu wa kwanza ulikuwa ni mmoja ya wasanii wa New Generation ambao wametoa nyimbo zikawa popular sana. Nyimbo za kwanza ni moja wapo ya kwangu Micha Malawana. Ulikuwa ni wimbo mkubwa sana ambao ulikuwa unazidi hata jina langu, yani si uelewa. Kwa hiyo wakati nimetoa Chamalawana, ni kipindi ambacho nilitakiwa sasa niache kupanda daladala. Lakini unakuta natakiwa niende studio labda kwenye drama Kinondoni, si umeelewa? Natakiwa niende studio Kinondoni, natokea Makongo Juu, ambapo nauli inabidi sio chini ya 20,000 niwe nayo, manake 10 kwenda 10 kurudi. Ila sasa mfuko wangu unavyosema na buku mbili, si umeelewa? So yani mfuko wangu unatosha kupanda daladala, lakini brand inasema unatakiwa upande Uber. Si umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa situation ngumu sana katika maisha yangu. Bora haya natakiwa nijibrand nivae, which is hiyo nyimbo moja haiwezi kunipa hiyo hela ya kununua nguo. Yaani si umeelewa kwamba ninunue nguo labda let's say jeans labda 25,000, ninunue labda t-shirt hata kama ya labda 10,000 na labda 20,000. Ilikuwa ni ngumu, siwezi na sina kazi mjini. Si umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa situation ngumu. Cha pili, ilikuwa ngumu sana kipindi ambacho natakiwa sasa nipate wimbo wa pili. Ndio kasheshe ilipoanzia pale. Ilikuwa ngumu sana kwa sababu kila msanii ambaye unataka umshirikishe labda anataka umpe hela kwa sababu hampo karibu. Sio umeelewa, sio mwanao yule. Kwa anajua anachokitengeneza kwako, wewe utatengeneza biashara. Yeye vipi? Sio umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo hata hivyo na respect sana Baisa na pia Moko Biashara pia aliweza kuparticipate katika kupata wimbo wangu wa pili na watu wangu wa karibu kama Dewa Beli na Bobu Beli meneja yangu. So ni watu ambao waliweza kupambana kabisa, bana bando watakao kupata wimbo kipindi ambacho sisi ni kama familia tu, sio watu ambao tunafanya kazi as team. Sio umeelewa? Lakini waliweza kupambana kwamba bwana inabidi tujue watu ambao tunafahamiana nao, labda tunashoot nao leo nini na nini, ndio tukapata wimbo wangu wa pili. Kidogo ikawa haueni kwa sababu pia baada ya hapo nilipataga ubalozi wa Sayona nafikiri. Ya, wa Sayona nilipopata ule kuna hela nilipataga kwa sababu ilikuwa ni mashindano na nilikuwa mshindi wa kwanza na kuna hela walinilipa kama milioni 10 kidogo ndio ilikuwa imetengeneza wigo wa haueni kwenye life sasa kusema ni struggle. Da, yeah.
Hichi nacho, hichi nacho. Umefanikiwa nini na muziki wako mpaka sasa hivi? Umevuna nini?
Cha kwanza ni kutengeneza tu jina la kutoka kuitwa Musa George Mabumo na kuitwa Bando ni mafanikio makubwa sana kwangu. Na cha pili, nimefanikiwa kuwa kijana ambaye ameinspire vijana wengi sana kutoka mtaani. Kwa hiyo moja ya mafanikio yangu mimi ni kuona watu wengine wanafanikiwa. Kwa hiyo unapoona watu wengine wanafanikiwa huwa naamini kitu kimoja kwamba gari moja haitoshi kuunda msafara. Kwa hiyo napoona watu wengine wanafanikiwa kupitia inspiration, mimi kuwa inspire ni mafanikio tosha kwangu. Yeah.
Okay, very nice. Unamuinspire vipi mtu ambaye naye yuko Shinyanga? Anaona da Bando ndo star wetu mwanangu sasa hivi, na mimi kuna siku nitatoboa tu, mwanetu si tuko naye kitaa juzi juzi.
Aamini tu katika vitu ambavyo naviamini mimi, kwa sababu hivi vitu havijawahi kuniangusha toka nivitumikie. Moja ya kitu ambacho niliwahi kuamini kwenye maisha yangu cha kwanza ni juhudi, nidhamu na imani ambayo ni dini, ni Mungu. Umeelewa? Juhudi huwa na msemo wangu mmoja unasemaga juhudi haina desturi ya kumtupa mtu. Kwa hiyo unapozidi kuweka jitihada katika kitu chako, it means inawezekana isiwe kwa wakati ambao unahitaji wewe, lakini kuna muda itazaa matunda kwa sababu hakuna nguvu inapotea bure. Nidhamu ni kitu ambacho utakutana nacho sehemu yoyote ile, kwa sababu popote unapoenda utaenda kuishi na watu. So it means nidhamu yako huwezi kuiapply kwa kuku, ndege, Labda wanyama, tembo, ng'ombe na kadhalika, uta-apply kwa watu. Kwa unapoenda kuishi na watu, it means ndio unaenda kuitumia nidhamu yako. Na hao watu ndio wateja wako wewe katika kufanikiwa katika hicho unachokifanya. So nidhamu pia, na cha nne ni Mungu, kwa sababu ndo kila kitu katika maisha yote ambayo tunaishi duniani.
Okay.
Yeah.
Unajiona vipi mwaka huu ukipinduka?
Huu mwaka nafikiri toka umeanza na uona ni mwaka ambao una mafanikio, kwa sababu ni mwaka ambao nimepitia vitu vingi vigumu. Yaani umeanza tu sasa hivi tuna mwezi wa 4 nafikiri, lakini ni mwaka ambao sijawahi ku experience kwenye maisha yangu.
Nne huu.
Ni mwaka ambao umenipitisha katika situation ngumu toka unaanza Januari. So it means ni mwaka ambao nafikiri ukienda kama msemo wa wahenga unaosema kwamba ukiona giza limezidi ujue pamekaribia kukucha, kupambazuka. It means ni mwaka ambao utakuwa wa mafanikio makubwa sana kwenye maisha yangu. Yeah.
Safi. Bana, kwa hiyo unataka kuniambia kuna story moja umenipigia hapa kuhusiana na namna ambavyo umeiona, umeona kadri unavyozidi kupiga hatua unaona kuna magumu, na hata nilipokuuliza kuhusu kwenye kupata ukasema ya kwamba umejivunia kuna jina na vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Kuna chochote hela ambayo umesema uliwahi kupata milioni 10, kuna hela yote ambayo umewahi kuinvest mahali?
Yeah. Yeah, of course. Mimi ni mmoja ya mtu ambaye siamini kama naweza nikaendelea kufanya huu muziki as kama kuimba au kuchana kufanyaje kwa miaka 30 ijayo. It means naamini kuna maisha baada ya huu muziki nitakuja kuyaishi. Nitahitaji labda nisimamie labda wasanii wengine, nitahitaji labda niwe family man, si umeelewa? Nitahitaji labda vitu vingine tu vya nje ya muziki nivifanye tofauti na muziki, kwa sababu kuna time itafika tu muziki inafika point kuna expiry date ya muziki. Ndio maana kulikuwa kuna nimeinvest vitu vingi sana ambavyo siwezi kuviongea mbele ya kamera.
Umeinvest nini? Ya, okay, bado havijakuwa vile.
Yeah, bado havijakuwa kama ambavyo nitafanya.
Uliwaza ikitokea imedunda ngoma yako bana haijaenda kule ambapo ulikuwa unaiona labda ilete show na vitu vingine, itaku stress,
Cha kwanza, moja kitu ambacho nashukuru nimepewa moyo wa kujifunza sana. Moja kitu ambacho nimejifunza sana kwenye maisha yangu, hata nikikaa kumeditate huwa najifunza kutokuwa na expectation. Expectation video nafikiri ni kitu ambacho kimetengeneza depression, kimetengeneza marehemu wengi pia.
depression labda.
Also expectation imetengeneza chuki nyingi. Ni kama mimi leo nipate shida ya 2000 na nikijua kabisa video 2000 hawezi kukosa, nikimpigia hasiponipa au akanipa excuse yoyote, it means lazima nimuone mbaya, which is kuna mtu ambaye ameandikiwa katika maisha haya atakuja kubeba shida zako, sio?
Unaona mbaya.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi sijawahi kuishi katika expectation. That's why hata napotoa wimbo huwa natoa kwa sababu I know mimi na talent ya kutengeneza wimbo tofauti na huu, nikawa mkubwa kuliko huu. Na kitu ambacho hujui video, mimi siwezi kusema ni zipi na zipi, lakini mimi nimeandika hit nyingi sana ambazo inawezekana zimekuwa kubwa sana hapa Bongo, nyingi sana.
Kama ipi na ipi?
Ndio maana siwezi kusema ni zipi na zipi kutokana na makubaliano na wasanii ambao nimewahi kuandikia.
Na zote ni za kurap.
Na yeah, no, sio za kurap tu, hata za kuimba, za kurap pia ni nyingi zaidi na zimefanya vizuri sana. Inawezekana zingine ni favorite kwako kabisa na zimeenda popular sana, na hata hao hawajawahi kunipa hata credit. Wengine nashukuru tulilipana tukamalizana tukafanyaje. Kwa nini nimeongeza hili? Nimeongeza hili kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja. Video mimi cha kwanza ni nasemaga huwa ni muziki. That why naoga nawashtua watu wengi sana hata napotoa wimbo, kwa sababu wanajua huu wimbo utakuwa na kitu tu cha ziada. Inawezekana isiwe tu mistari, lakini ikawa midondoko, labda ikawa aina ya beats au ikawa aina ya muziki ambavyo nimeuumba. Sio, umeelewa? Na huwa sometimes nasema mimi ni muziki, na always napofanya muziki huwa nafanya for legacy. That why sisi tukikaa sasa hivi tukawa tunasikiliza muziki, tunawasikiliza watu kama kina Tupac, which is hawapo katika hii dunia sasa hivi. Na kuna muda itafika, kuna madogo watakuja, watakuwa wanatusikiliza sisi kama ma legends, lakini wanasikiliza nini ikiwa tunachokiimba sisi hakiishi? So huwa naandika wimbo ambao unaishi lengo kabisa, hata ikipita miaka 10 unaweza ukashangaa wimbo wangu ukaiti, kwa sababu ni wimbo ambao unaishi. Sio, umeelewa? Na cha pili, mimi ni mtu ambaye naupenda sana muziki. Yaani ukiacha kila kitu, mimi muziki naupenda sana. Na moja kitu ambacho nagombana sana meneja wangu mimi, anagopona mwanangu unajitesa sana, kwa sababu mimi daily huwa nalala kesho. Kila siku najua mimi nalala kesho, kwa sababu muda mwingi napenda kusoma vitu vya muziki mtandaoni, au napenda Kukaa studio muda mwingi, labda naweza kuwa hata sirekodi, lakini niko studio labda nasikiliza na najifunza nafanyaje, yani hivyo. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo huwa siamini kwamba nyimbo ikibuma itani stress. No, naamini bado na talent ya kuendelea kuwapa madude mengine. Yeah.
Sawa. Akiwekwa pale Bando,
Yeah.
akiwekwa Kontawa, akiwekwa Manengo.
Yeah.
Bando anakaa namba ngapi kwa wale? Kwenye kuchana.
Nafikiri si kuchana tu. Mimi huwa naamini ni namba moja katika kila kitu.
Yaani lifestyle.
Sio tu kwa kuniweka labda, sio kwa kuniweka labda na Kontawa, labda na Manengo na nani. Nafikiri hata ukiniweka katika watu tu wa kawaida, Juma, Asani, nani na nani, always huwa naamini mimi ni namba moja na I deserve kuwa namba moja. Hata napokuwa sio namba moja huwa naumia sana kwa sababu I deserve kuwa namba moja. Kwa hiyo nitaumia, ila katika yale majonzi yangu nitayatumia kama fuel ya kuendeleza mwendo wangu kwamba bwana nitakuwa nipambane nifike sehemu. Yeah.
Kontawa anakuzidi nini?
Siamini kama kuna kitu ambacho ananizidi, kwa sababu kila mtu ana kujua mtu amenizidi kitu fulani kitu fulani, kukosa vitu ambavyo wewe unavihitaji na kutaka vitu vya mtu mwingine ni tamaa, which is hata vitabu vya dini vinakataza nafikiri. Yeah. Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake.
Safi.
Yeah.
Bana, imekuwa fupi lakini imekuwa na madini mengi sana. Nafikiri watu wako wanaweza kuwa wanakusikia kuna kitu umesahau kuambia kwenye maisha au kwenye muziki wako, ni kipi?
Cha mwisho nafikiri cha kumalizia na kuambia watu wanaonisikiliza kwa sasa hivi, mimi na wimbo mpya ndo nafikiri umetukalisha hapa, unaitwa Naomba Tuongee. Naomba Tuongee ni wimbo ambao nafikiri utaenda kufungua akili, ufahamu watu wengi, na pia utaenda kufanya watu wengi sana waishi katika imani ya kumwamini Mungu, kwa sababu ni wimbo ambao haubezi katika dini yoyote. Kama nilivyosema hapo mwanzo, mimi si mtu wa dini. Kwa hiyo maana yake hata mtu yote atausikiliza wimbo, ausikilize kama ana imani. It means huu wimbo utaenda kumtengeneza katika dunia nyingine kabisa ya imani. Na naamini huu wimbo ni mahususi sana kwa mwezi huu pia na katika maisha yote ambayo tutaishi duniani, kwa sababu ni wimbo ambao utaishi. Nafikiri ukipata saa kwenda kuutegea tu sikio na kusikiliza na kutazama, naamini utajifunza vitu vikubwa. Wimbo wangu unapatikana katika all digital platforms, ikiwa pamoja na YouTube, Boomplay, Audiomack, Spotify na Deezer and so on. Yeah, na Instagram unapatikana kama bando_tz, Twitter kadhalika bando MC. Yeah.
Hivi Bando ni ile kifurushi?
No, ni jina langu la ukoo. Yeah.
Nikajua Bando labda walitoa kutoka kwenye ile kifurushi ndo.
No, jina langu kabisa.
Kinaweza kaa kifurushi fulani chenye madini.
Yeah, kinaweza kuwa kifurushi pia, kwa sababu watu wengi huwa wanasema, kwa sababu mimi siamini kitu ambacho ninacho mimi tu nikakuamini kwa asilimia zote. That hata nikitaka kutoa wimbo, umeona kama wimbo wangu Naomba Tuongee umetegewa sikio na watu wengi sana, akiwepo Baghdadi, kuna mtu kama Darasa, kuna mtu kama meneja yangu pia Bobu, kuna mtu kama RayVanny pia ametegea sikio. Kwa kuna watu wengi sana wamesikiliza ule wimbo na Billnass pia, na wote wameaccept kwamba kitu kikali sana, kwa sababu always msanii anaporekodi nyimbo kinachomfanya rekodi ni hisia. Lakini baada ya hisia, hisia inaweza kukufanya hata ukanena kilugha, lakini hiyo lugha unawapelekea kina nani? So baada ya hisia huwa nakuja kutumia saa akili kama shabiki. Sana sikiliza wimbo wangu kama shabiki. That why matokeo ya wasanii labda kutoa wimbo mbaya ni kwa sababu ya hisia, yani mizuka yake ndio imemfanya afanye ule wimbo. Lakini akiusikiliza kama shabiki kwa akili za timamu, ambapo shabiki ndo ataitumia hiyo akili yake timamu kusikiliza ule wimbo ili ajifunze kitu au aburudike kupitia ule wimbo, ndo hapo anapojua kwamba wimbo ni mbaya au mzuri.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo siaminigi sana mizuka yangu only. Huwa natumia watu wengine nione ilikuwa ni mizuka tu hisia au nilikuwa natumia akili timamu. Kwa sababu unajua kila binadamu ana akili, ila shida inakuja kwenye ile timamu. Yeah.
Kwenye utimamu ndio inaweza kuwa shida.
Timamu ndio shughuli ilipo.
Bana, hilo ni bando la mwaka, tumelisikia, tumeongea kwa ufupi tu, litaendelea kutumika tena, tutaendelea kumpata tena hapa hapa kupitia Ayo TV, ataongea mengi.
Yeah.
Bwana wetu kutoka Shinyanga ametoa goma lake, hana dini, ndio kitu ambacho nimekisikia leo na tunaishi nacho hicho.
Yeah, yeah.
Tukimwona msikitini ni sawa, tukimwona kanisani ni sawa, anaamini hivyo, anaishi kwenye misingi yake, na nchi yetu ni huru, haimbani wala haimzuii chochote.
Yeah. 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 Yeah.
Kazi yetu ni kukufikishia kile ambacho tunakisikia kutoka kwenye kinywa chake. Endelea kutufuatilia siku 7 za wiki, kila saa tuko hapa hapa kwa ajili yako kukuhabarisha na kukupa update mbalimbali. Ingia kwenye Instagram yake pale Bando, utakutana na link kwenye bio yake, utaenda kucheki video yake hiyo na nyinginezo ambazo amezifanya huko nyuma. Unavyomsupport wewe ndo mkono unaenda kinywani. Tufanye hivyo, au sio?
Sure.
Cheers.